Lakini ufugaji ndio kipaumbele. Mwandishi wa habari, mimi nikaendelea na jitihada ya ufugaji wangu, lakini nilikuwa nikifuga kwa kutumia ile mfumo wa kuhamahama. Tulihama na wazazi wangu. Mimi nilipokuwa nimeanza kujitambua, tumeenda sehemu mbalimbali. Tumeishi katika wilaya ya Bagamoyo, wilaya Morogoro vijijini, lakini baadaye tukahamia wilaya ya Mvomero mwaka 86. Mwandishi wa habari, mimi kama nilivyosema kwamba mimi nilikabidhiwa ng'ombe 16 na wazazi, nikaendelea kufanya ufugaji wangu, lakini ufugaji wa asili wa kuhamahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufuata malisho. Lakini baadaye mimi nikawa ni mtu ambaye napenda kujumuika na watu, lakini napenda kujifunza kwa watu wengine. Mimi nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa sababu ameniwezesha mimi kunipeleka safari za kimafunzo. Walinipeleka Kenya nikajifunza ufugaji kwa watu wa Jamhuri wa Kenya, lakini pia nilijifunza katika maeneo mbalimbali. Niliwahi kupelekwa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Hai, nikaenda kujifunza kwa wenzetu Wachaga wanavyofuga ufugaji ile wa ndani. Nikaendelea mimi kujielimisha kwa kwenda sehemu mbalimbali, nikisikia sehemu watu ambao wanafanya vizuri katika swala sekta ya ufugaji, na mimi nikawa mwepesi kwenda kujifunza kwa watu ambaye wanafanya vizuri. Mwandishi wa habari, mimi nikashukuru mafunzo na semina mbalimbali na makongamano mbalimbali ambaye inahamasisha na kuendelea kuelimisha ufugaji wa kibiashara, ambaye mimi nilikuja kuupenda sana ufugaji wa kibiashara badala ile ufugaji wa asili ambaye unahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini unafuga zile mifugo mfugo wa asili ambaye haina faida kubwa. Nikaendelea kujielimisha kwa kujifunza, na mimi nikaanza kubadilika sasa. Mabadiliko ambaye mwandishi wa habari ambaye nimeyafanya, nikaanza kutenga ng'ombe katika makundi mawili, kwa maana kwamba nikafuga ng'ombe wa maziwa, lakini pia nikafuga ng'ombe wa nyama. Sio zile ng'ombe wadogo wadogo wa asili, nikafuga ng'ombe wakubwa wa nyama, ng'ombe wale special kwa ajili ya nyama. Nikafuga ng'ombe aina ya Borana, lakini sasa hivi nimeendelea kuweka na ng'ombe ambaye inaitwa Saiwa, ambaye ni ng'ombe wakubwa yenye maumbile makubwa, ambaye anakuwa na uzito mkubwa. Uzito ndio faida katika swala la ufugaji. Mwandishi wa habari, mimi sasa hivi ninavyoongea hapa ninafuga ng'ombe wa maziwa aina ya Jese, lakini nikafuga na ng'ombe wa nyama. Zile ng'ombe nikajikuta kwamba imeongeza kipato ya familia na imeniwezesha na mimi katika kipato ilichoongezeka kusababisha kuwasomesha watoto wangu. Lakini sio hiyo tu, mwandishi wa habari, mimi nikaendelea kuwa mwalimu kwa jamii yangu ya kifugaji. Nikaendelea kuelimisha wafugaji. Ninaelimisha kwa maana kwamba mimi nimechimba maji kwa sababu maji ambayo ndio kitu kikubwa ambayo inasumbua swala la ufugaji pamoja na malisho. Lakini nikachimba maji, nikachimba bwawa, lakini pia nikaanza kulima zao la majani. Zao la majani watu halijui kwamba ni zao kama mazao mengine. Zao la majani, mwandishi wa habari, napenda niseme kwamba zao la majani ni sawa na zao la mpunga, zao la mahindi, maharage na mazao mengine. Kila kitu inakuwa na jina lake tu kwamba ni zao. Zao gani? Zao la majani. Zao gani? Zao la mpunga. Mimi nimepanda malisho, lakini malisho nimewezeshwa mbegu na halmashauri yetu ya wilaya Mvomero kupitia kwa mkuu wetu wa wilaya ambaye ameondoka hivi karibuni, ambaye kwa kweli alisimama kidete kwa namna kuwaelimisha wafugaji na kukusanya wafugaji wakae katika vikao na kuelimisha. Na wafugaji wengi sasa wameanza kuelimika. Mwandishi wa habari, mimi nimeelimisha na watu wengi, watu wanakuja kujifunza kwangu na watu wanakuja kupata huduma mbalimbali ambaye ninazalisha hapa kwangu, kwa maana wanapata malisho kipindi cha kiangazi, wanakuja kununua kwa bei ndogo. Lakini pia majirani wanapata maziwa sababu nazalisha maziwa kupitia ng'ombe wa kisasa. Mwandishi wa habari, ninachotaka kushauri upande wa serikali, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kupitia halmashauri yetu ya wilaya Mvomero Na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwamba waendelee kitu kinachotakiwa kufanyika sasa ili wafugaji wapate, Watanzania wapate kuelimika, lakini wapate kufaidika kutokana na shughuli ya kifugaji wanayofanya. Mwandishi wa habari, nachotaka kusema ni kwamba swala la maji, nimesikia kwamba Mheshimiwa Rais ameleta magari, yale magari ya kuweza kuchimba visima virefu. Kwa hiyo ninashauri kwamba serikali waendelee kuongeza zile magari, ila kila wilaya ikiwezekana awe na gari ya kuweza kuchimba kisima virefu, wafugaji waweze kupata maji katika maeneo yao. Lakini jambo la pili, serikali waweze kuzalisha mbegu za malisho katika vituo na ambaye wanazalisha.